Mtazame Maria na mimba, kwa uwezo wa Mungu alipashwa habari hizo naye malaika. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi. Ni usiku, nchi yote ikimya, malaika waimba, sauti ya mwana horini, Yesu kazaliwa. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi. Bwana Yesu mwenye upendo mwingi akatuhurumia, tungepataje mema haya? Rehema za Mungu. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi. Shangwe na furaha, Yesu amezaliwa. Wachungaji mamajusi wapeleka zawadi.
Testifying to me.
Twaenda kanisa yetu ile.
We are going to our church there.
Amen.
Amen.
Mhubiri wetu afundishe hayo, lakini akifungua shule yeye anakuja Mariakani.
Our preacher does not preach that. But when the school opens, he comes to Mariakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ile furaha nyingi ile, nimekubaliana hilo neno.
So because of that much joy, I accepted that word.
Ananiambia mimi nilihubiriwa nikaungama dhambi ile ile na ile, hata maneno mengine ya ujanani
He told me, I've been preached and I confessed that sin and that one and that one. Even some other things I did during my youth age,
tuliyafanya nikimuona
we did them when we were together.
tukiwa pamoja huko mashambani.
When we were together in the field.
Amen. Na kwa kuogelea.
Amen. And when we were swimming.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mimi niliungama dhambi, alafu yeye anaondoka, lakini nafurahia.
So he says, I confess that sin. And then he goes away. Then, but I rejoice.
Mimi ni nani nitamwambia?
Then who am I?
Sikusema kule moyoni hiyo ni aibu.
I didn't say in my heart that that is shameful.
Nyota hiyo, nyota hiyo mimi nikaifurahia, nyota ya mashariki.
That joy, I received that joy from the east.
Haleluya!
Hallelujah. When I saw it
Nilipoiona kupitia na mfalme huyo, brother yangu huyo, haleluya, nikafurahi tangu niko huko.
from this king, my brother, hallelujah, I rejoiced while I was still there.
Sasa Jumapili kama hivi, na kanisa limejaa kama huko kwa dada kote,
So every Sunday, like today, and the church is filled.
ni ushuhuda.
Now we are giving testimony.
Na kule tulikuwa tunaamini neno hili, utamshinda shetani kwa ushuhuda wako na kwa damu ya mwana kondoo.
And we are believing this thing there. You are going to overcome the devil with your word of testimony and by the blood of the Lamb.
Hata kama una maneno gani, bora wewe uwe unashuhudia kila siku, utayashinda.
So even if you are in temptation, provided you are testifying every day,
Siri kwamba ni utubu dhambi hakuna.
the secret that you have to confess your sin is not there.
Sasa mimi nitamwambia nani haya yangu?
So who am I going to confess these things?
Maana huyu ametubiwa bahari huyu,
Because this one has now steered the sea, this brother.
huyu ndugu yangu huyu.
Maneno yamekuja juu mengi mengi mengi.
Things now have come up, many, many things.
Yeye huko Mariakani anaungama dhambi zake.
He is there in Mariakani confessing his sins.
Mimi nitamwambia nani?
Then who am I confessing to?
Na mwalimu wetu hana, padri wetu hana elimu hiyo.
And our teacher, our padre does not have that revelation.
Na mimi nyota hiyo nimeikubali.
And I've accepted that star.
Jumapili moja
One Sunday,
nasikia kuhukumika.
I felt some condemnation.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasimama.
I stood up.
Nikamwambia Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Wamama na wazee wakasema Bwana asifiwe sana kijana.
Mothers and elders, they said, praise the Lord very much, young boy.
Nawaambia mimi hata mnaniombea siponi kamili, maana nina dhambi
I'm telling you, you are praying for me. I'm not getting healed because I have a sin.
sijaziungama.
There's some sins I have not confessed.
Na leo nitawaambia leo.
And today I'm going to confess them.
Wakashangaa, wakanyamaza.
So they were surprised. They kept quiet.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na niko serious.
And I'm very serious.
Very serious kabisa.
Very serious.
Mimi nina dhambi.
I have a sin.
Ndio maana pastor ananiombea siponi.
That's why pastor praying for me, I'm not getting healed.
Wamenyamaza.
Yeah, he's quiet.
Atatoboa na wapi?
How is he coming out?
Nawaambia huko kwetu tulikuwa tunalinda mpunga.
So I told them at home, we were taking care of the rice.
Haya mpunga tukaulinda.
Okay, we take care of the rice.
Huko toboa mwenyewe huko.
But then you can finish the rest.
Haleluya! Na tukaenda kuogelea mitoni.
Hallelujah. So we went swimming in the river.
Haya tukaogelea.
Okay, we swam.
Na natoboa kabisa hayo makosa.
And I'm speaking the really things.
Amen.
Amen.
Haya nikanena manyonge yangu ya ujanani.
Okay. I said all my weaknesses. I did it from my youth age.
Ndio maana nimefura sehemu za siri mimi, mnaniombea siponi.
That's why my private part are swollen. You are praying for me and I'm getting healed.
Ndio maana ndugu mmoja anakuwa mkubwa.
That's why one brother is becoming bigger.
Na huku machozi inatoka, lakini nasikia uvivio kule ndani.
Oh. And while I'm crying, tearing. But I feel revival in my heart.
Naifuata nyota kwa furaha.
I'm following the star with exceeding joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tulipomaliza akaniambia, we kijana, hii maneno uliipata wapi?
At the end of it, they told me, you young boy, where did you get this thing from?
Nikamwambia hii maneno pastor, nasikia huko Mariakani kuna mtu huko anaitwa Elisha,
I told them, you pastor, I got these things. I hear in Mariakani there is a man. His name is Elisha.
tumuite hapa aje atuhubirie angaa siku moja.
Let us call him here that he may come and preach for us here for at least one day.
Akasema huyo ninamjua, na alikuwa anamjua kweli, maana walikuwa wote Makupa huko kwa Sikila.
He said, I know that man. And really he knew him because they were together in Makupa at the Sickler's place.
Alikuwa anamjua kweli.
He truly knew him.
Akasema huyo ninamjua, ni Mjaluo.
So he said, I know that man. He's a Luo man.
Na alisema hivyo, huyo ninamjua, ni Mjaluo.
And he said truly that, I know that man. He's a Jaluo man.
Yeye kazi yake anataka makanisa yake yawe mengi.
His work, he wants his churches to be many.
Oh, kule moyoni nikasema, kwa hivyo waona akija hapa nalo atalifanya lake hili.
Then in my heart I said, so you think when he comes here, he's going to turn your church?
Sasa kule moyoni nikasema, haya, kwa sababu unakataa kumkaribisha hapa.
So in my heart I say, so because you are refusing to invite him here,
Mimi nikasema kule moyoni, basi hutaniona
I said in my heart, then you're not going to see me here.
hapa.
Here, this is the end.
Huu ndio mwisho huu. Na kweli huo ndio ulikuwa mwisho huu.
And truly that was the last day.
Nikatafuta tikiti, hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, niko hapa.
I got some fare. That was the month of February, month of March, and the month of April, I was here.
Nimefuata nyota, nakafuata nyota, na nikafuata nyota.
I had followed the star. I followed the star. I followed the star.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Confess your sin. You amongst yourself and pray for yourself with joy.
Nikafuata nyota hiyo kwa furaha, sikuona aibu.
I never got ashamed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikafika kwa mwana, TB ikapona, asima ikapona, magonjwa ya kaswende yakapona, mpaka kesho bado napona.
I read where the child is. Tuberculosis was healed. Asthma was healed. All syphilis was also healed. Until tomorrow, I'm still getting the healing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwana yuko hata amezaliwa, lakini wewe wamfuataje?
The child is there. He is born. Then how are you following him?
Amen.
Amen.
Nyota iko, ni neno la Mungu.
The star is there. It's the word of God.
Ulifuate kwa furaha, umtolee Mungu kwa furaha.
You follow it with exceeding joy. You give to God with joy.
Waweza kuwa mtoaji mkubwa kabisa, lakini baadaye unajuta ukifika kwa upungufu.
Maybe you may be a very good giver, but then after that you are regretting. When you come, a deficiency comes to you,
Kwa mwana amefukuzwa fee,
where the child is chased away because of school fees, that is a star.
ni nyota hiyo imepitia kwa upungufu.
It has come through the deficiency.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema hii ni maneno gani hii?
Then you are saying, what is this now?
Tangu nitumikie Mungu, mbona ni mambo yanaharibika haribika?
From the time I served God, why are things getting spoiled?
Haya wakataa kuifuata.
Okay, you're refusing to follow him.
Katika upungufu furaha inakuondokea.
In the deficiency, the star is going away from you.
Katika biashara kuanguka, furaha inakuondokea.
When your business comes down, joy is removed, getting removed from you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe waifuata nyota kwa furaha?
That are you following the star with great joy?
Maana ni kwa furaha ndio utafika kwa mwana.
Because it is with the exceeding joy that you may reach the child.
Tusomee tena hapo hapo jamani.
You read for us the same verse.
Leo ni siku ya furaha.
Today is a day of great joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
And when they had heard the king, they departed. And lo, the star which they saw in the east went before them till it came and stood over where the young child was. And when they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio siri jamani.
And that is the secret, my dear.
Ili ufike kwa baraka za Mungu,
For you to be able to read the blessings of God,
ni uifuate nyota ya kumtumikia Mungu kwa furaha.
you have to follow the star of serving God with exceeding joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata magumu yaje, hata madeni yasimame, lakini Mungu akuone wafuata hilo kwa furaha,
Even if hard things come, even if debt stand with you, but God to see you, you are following that word with joy.
wafuata hilo kwa furaha.
You are following that word with joy.
Na Mungu anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
And God is saying, and you're going to rejoice in the Lord, and he will give you all your heart desires.
Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 4, anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
If you read the book of Psalm 37, verse 4, he says, you are going to rejoice in the Lord, and he will give your desires of your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakupa haja za moyo wako, na umtumikie kwa furaha.
You are going to serve the Lord your God, and he will give you all your desires. But you have to serve him with great joy.
Wafanya kana kwamba wakanyang'anywa.
You are doing like somebody is robbing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Waifuata nyota kweli, lakini huku unanungunika, huku umejuta, huku waona unafanya masikini.
You are following the star, but you are murmuring, you are regretting. You think that you are made to be poor.
Hutafika kwa mwana, itapotea hapo njiani hiyo nyota.
You are not be able to read where the child is. You are going to be lost on the way.
Amen.
Amen.
Haitakufikisha huko, haitakufikisha huko, lakini uifuate kwa furaha.
You'll not be able to reach there. You'll not be able to reach there. But then you follow it with exceeding joy.
Utaona mwana ndiye huyu anasema wataka nini?
You find the child is here, and he says, what do you want?
Nataka nyumba ya kudumu, shika.
Oh, you want a permanent house? Take it.
Wataka nini?
What do you want?
Nataka mahari, shika.
I want dowry? Take it.
Wataka nini?
What do you want?
Nataka cheo hiki, shika.
I want this rank? Take it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Wamfuataje Yesu we?
Then how are you following Jesus?
Je, ni kwa furaha?
Is it with great joy?
Tusomee hiyo Zaburi 37 mstari wa 4.
You read for us the book of Psalm 37, verse 4.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Then, delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
So you're going to delight in the Lord,
naye atakupa haja za moyo wako.
and he'll give you all your heart desires.
Nikajifurahisha kwa Bwana katika kutubu dhambi na kuacha.
You are going to delight in the Lord in confessing your sins and forsaking them.
Asma haijapona, mimi niko pale pale.
Asthma is not yet healed, I'm there.
Namwimbia Mungu, nimelala kifua kimebana, lakini nikajifurahisha katika kumsifu Mungu.
I'm singing to God. I slept that my chest was squeezed, but then I delighted in praising the Lord.
Si ili watu wanione.
Not for people to see me.
Waweza kusifu Mungu lakini uone utukufu hamna, maana wasifu watu wakuone, ili watu wakushangae.
Maybe you're praising God, but then you find there is no glory because you are praising for people to see you, so that people may be surprised of you.
Lakini sifa zenye utukufu wa Mungu, unasifu Mungu,
But praise for the glory of God. You are praising God so that God may be glorified, that God may be glorified, that people may glorify God, not to see me, not to be surprised of me.
Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe, watu wamtukuze Mungu, si wanione mimi, si wanishangae mimi. Hapo utukufu hakuna,
There is no glory there, but God to be glorified.
lakini Mungu atukuzwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nikajifurahisha
So I delighted
Nimeisha na magonjwa, sina mbele wala nyuma.
I'm emaciated with diseases. I'm very destitute.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nikaifuata nyota hiyo kwa furaha, nashinda humu kwa mashauri humu, nikihubiriwa langu sioni aibu, naenda.
But then I follow the star with exceeding joy. I'm not blowing, I'm staying here counseling. I'm confessing my own thing that I'm not ashamed.
Tangu shuleni Mtondia huko, kila mahali nilipoenda nikaifuata nyota hiyo ya kutubu dhambi na kuacha bila aibu.
From the time I was in school, in Mtondia there, everywhere I went, I go to that church, I confess my sins and forsake them without any shame.
Natamani nitakasike, natamani nifike kwa mwana yule aponyaye kamili.
I want to be cleansed. I want to reach where the child is. The child that heals completely.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikafika.
I eventually reached.
Leo nalala usingizi wa amani.
Today I'm sleeping soundly.
Asima imeenda na TB.
Asthma is gone and tuberculosis is gone.
Haleluya! Na kaswende za laana zilikuwa zinaninyima kula, maana nala na shiba, nikienda kujisaidia ni mashaka, ni damu, sina amani mwilini.
Hallelujah. And all syphilis that were denying me to eat. Because I'm eating and getting filled. When I go to relieve myself, there are problems. I'm bleeding. I have no peace in my body.
Leo mama hupakua ugali, namwambia huu ugali ni mwingi, anasema we kata ile kiasi yako.
But today, my wife can serve me with food, and I tell her, this is a lot of food. But then she says, just eat your share.
Nitakata,
Then I cut it.
nitaona hii nimekata, nimemaliza.
Then I find that what I've cut, I finish it.
Nakata tena, ninamaliza.
And then I cut again. I finish it.
Nakata tena, mpaka inabakia ile ya kuheshimu bakuli.
I cut again. Until you are left with something very little just to honor the plate.
Maana wangwana hawali kumaliza.
Because gentle people don't eat and finish everything.
Hata mwana aondoe bakuli asipate tonge angana kipande cha nyama hapo ndani.
And when the child is moving the plate, that is not to get a piece of meat inside.
Akina baba wanakula wanabakisha
They eat and spare something, a piece of meat there, and a small lump of food, because the child will be told, okay, go and take the plates, your father's finished eating.
kapande kanyama pale na tonge la sima, maana mwana ataambiwa haya, kachukue bakuli za baba, amemaliza chakula. Utaona wanamenyana awe wa kwanza, maana wanajua bakuli la baba halibaki kitupu.
You find them coming, struggling to be the first one. Because they know the plate of my father is spare something.
Wengine wanafagia, maana wao si nyota.
But some are sweeping everything because they are not the star.
Lakini hata nyumbani mwako uwe nyota kwa watoto wako.
But even in your house should be a star to your children.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe nyota hata kwa wanao, maana wanajua bakuli la baba ukilifuata lina mabaki ndani.
You should be a star to your children. Because when they know the plot of the father, when you follow him, there is something spared there.
Utaona wazukulu wanakimbilia.
So you find the grandchildren are coming running.
Lakini babu ukikaa unakula, hata wazukulu wanaondoka wanaenda kucheza,
But grandfather, when you sit down to eat, even grandchildren are going away to play.
maana wanajua bakuli ya baba haibaki kitu, ya babu haibaki kitu.
Because they know that plate, nothing will be spared there.
Lakini ile ya babu ambayo inabaki na kitu,
But that one of the grandfather which is sparing something, you find them to be just around the doorstep there, playing there while looking at you.
utaona wako hapo kwa mlango hapo nje, kuko wanafungua curtain wakiangalia
They are opening the curtain to see.
huko, wanafungua wakiona wameondoka,
They open the curtain and see. When they see you have gone away, they come.
ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu.
It is mine and mine, mine and mine.
Amen.
Amen.
Haya basi tugawanye. Haya sawa.
Okay, let us share it. It's okay.
Amen.
Amen.
Maana babu ni nyota nyumbani, inaongoza watu kupata mabaki ya kula vikapu 12.
Because the grandfather is a star in the house. It is guiding people to see some food spared for them to eat.
Je, wewe nyumbani mwako ni nyota?
Then are you a star in your own house?
Haleluya.
Hallelujah.
Nyanya nyumbani mwako ni nyota?
Are you grandfather, grandmother, are you a star in your own house?
Waweza kuwa nyanya nyumbani,
Maybe you may be a grandmother in the house.
hata wajukuu hawalali na wewe nyumbani, waachwa peke yako, na wako hapo mjini hapo.
Even grandchildren are not sleeping with you. You are left alone there, and they are there in the homestead.
Lakini moto, hata ukachelewa wapi, ni uchelewe uje saa 3 za usiku uwashe mwenyewe, utafute kiribiti kiko wapi na usiku na kuna giza.
But fire, even if you are late somewhere, you come late at 9 o'clock, you look for a matchbox during the night, because you are a grandmother, but you are not a star.
Maana wewe ni nyanya, lakini si nyota, si nyota ya mashariki iongozayo wajukuu kupata mabaki.
You are not a star from the east, which is guiding the grandchildren to get something spared.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiletewa sukari na wanao unaificha huko chini ya kitanda, hata mkaza mwana humgawanyii hata angaa robo kilo,
If you are given sugar by your children, you hide it under the bed. You don't even share with your daughters-in-law.
ndio utaachwa upike mwenyewe.
That's why you'll be left to cook your own tea, to make your own tea.
Haleluya.
Amen.
Na uende maji mwenyewe, maana wajukuu akikuangalia,
And you go fetch water on your own. Because when grandchildren look at you, you are not a star from the east.
we si nyota ya mashariki.
Hufuatiki.
You are not somebody to be followed.
Amen.
Amen.
Unyota lakini haifuatiki, ina giza, haing'ari.
You are a star, but it cannot be followed because it is dark.
Maana ile nyota ilikuwa na mwangaza, inawaangazia pale wanapotembea, hata kama kuna mwiba unauona.
Because that star had some light. It was illuminating where they were passing through that they can see even thorns.
Amen.
Amen.
Lakini wakiangalia nyanya huyu,
But when they look at your grandmother, truly, she's a star, but it cannot be followed.
ni nyota kweli, lakini haifuatiki. Haleluya.
Hallelujah.
Iweni nyota hata manyumbani.
So you should be stars in your own houses.
Utaona wajukuu wanamenyana kulala humo kwa nyumba.
You find the grandchildren are struggling to sleep within the house.
Hulali peke yako.
You are not sleeping alone.
Maana kama ni peremende ukienda madukani unawanunulia unawaletea.
Because if it is sweet, you buy them from the shops and bring them to them.
Njoni hapa wajukuu wangu.
Come here, my grandchildren.
Shika wewe bulgamu hii na wewe shika.
You take this and take this.
Unawatolea hata vile viko chini ya kitanda.
You are taking them, even those which are under your bed.
Amen.
Amen.
Wanajua hii nyota inafuatika hii.
So they know these are stars that can be followed.
Maana inaongoza watu kwa vinono.
Because it is guiding people to go and see for things.
Utaona wana furaha kukufuata.
So you find them joyful, following you.
Hata kama waenda ugenini, unasema mimi nataka mjukuu mmoja niende naye.
Even if you're going visiting somewhere, you say, I want one grandchild to go with me.
Naenda kusalimia mwanangu kwa Gotani, lakini mkaza mwanangu naomba mwana mmoja.
I'm going to see my son in Gotani, but my daughter-in-law, give me one grandchild.
Kila mmoja anasema ni mimi, ni mimi nitaenda na nyanya, ni mimi.
Everyone will say, it's me and me. I go with you because you are a star.
Maana wewe ni nyota. Haleluya.
Hallelujah. You are a shining.
Inang'ara. Haleluya.
Hallelujah.
Mbona leo kuna neno la ajabu hili kutoka kwa mtumishi wake.
Today we have a wonderful word from the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe wamfuataje Bwana Yesu?
Then how are you following Jesus Christ?
La Yesu walifuataje?
How are you following the word of Jesus Christ?
Je, ni kulifuata kwa furaha?
Are you following it with great exceeding joy?
Maana neno la Yesu ndio nyota.
Because the word of Jesus is the star.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again the same verse.
Hatuna maneno mengi leo.
We have no more things to say today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumfuata Bwana Yesu kwa furaha.
Following Jesus Christ with joy.
Ni tusomee.
You read for us.
Alafu tusomee Isaya 58:14.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Oh, yeah. Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desire of thine heart.
Haleluya. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Hallelujah. So you delight in the Lord, and he will give you all your heart desires.
Mbona wewe wasema wamfuata Bwana Yesu?
Then why are you saying you're following Jesus Christ?
Wasema unafuata la Mungu.
You are saying you're following the word of God.
Una bidii kutii mume, lakini hufiki kwa raha ile ya amani nyumbani.
You are diligently submitting to your husband, but then you are not reaching to the joy of peace in your house.
Hii nyota waifuataje hii?
Then how are you following this star?
Hili neno tii mume walifuataje?
This word, obey your husband, how are you following it?
Ikifika nyumbani mna upungufu,
When there is deficiency in the house, joy is going away from you.
furaha inaondoka. Yanayokujia ni mafyozi.
What comes to you is tears.
Wewe ni mume gani?
Then what type of husband are you?
Mume gani wewe?
What type of husband are you?
Hata wache watoto na njaa.
You are leaving the children with hunger. Yeah?
Haya.
Okay.
Umeacha kufuata nyota.
Now you stop following the star.
Na nyota inasema enyi wake tiini waume zenu.
And the star says, all wives to submit to their husband.
Una mahali wafika waacha kuifuata.
So there is a place you reach, you not follow the star.
Ikipita kwa pori waacha kuifuata.
When it reaches to the forest, don't stop, you stop following it.
Pori ni upungufu.
The forest is deficiency.
Hapo hakuna mazuri hapo.
There is nothing good there.
Lakini inakuangazia.
But then it is giving you light.
Inasema wewe endelea kutii tu.
It says, continue obeying.
Hakuleta kitu, wewe muheshimu hivyo hivyo.
He has not brought anything. You just honor him the same way.
Ameleta kitu, wewe muheshimu hivyo hivyo.
He has brought something. You just submit to him.
Ndio Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote.
That's why Paul says, rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini, haja zenu zijulikane na Bwana Yesu.
And again I say rejoice. And may your needs be made known to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini siku zote, haja zenu zijulikane na Bwana Yesu.
And again I say rejoice all days. And all your desires be made known to Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nyumba yaanguka, nimefunga makaratasi tena, nikajifurahisha kwa Bwana tena, hata sikujuta kile kilichoko.
My house was falling down. I had covered it with polythene papers. But then I continued rejoicing in the Lord. I never regretted. What is there?
Nikawaza, mimi tangu niokoke nimefanya kitu gani kwa Mungu
I thought, from the time I came to salvation, what have I done good to God?
kikubwa cha kuonekana?
Something great to be seen.
Hata mfuko mmoja wa simiti sijatoa.
Even a packet of cement I've not given.
Nyota ikanijia iniongoze kwa baraka za kujenga nyumba.
Then the star came to me, guiding me to blessings of building a house.
Akiba iko ya kujenga nyumba, hata mtoto amechukua mkopo, lakini sauti ikaja, toa simiti kwa kanisa.
Something little is there to begin building the house. The child has borrowed some money. But then the voice came to me, give cement to the church.
Nyota hiyo nikaifuata kwa furaha, nikaifuata kwa furaha.
That star, I followed it with exceeding joy. I followed it with exceeding joy.
Nikaenda kwa duka, nikanunua mfuko wa 50, nikamletea mtumishi wa Mungu receipt.
I went to the hardware. I bought 50 bags of cement. And I brought the receipt to the servant of God.
Umenituma huko Nairobi, lakini kuna simiti pale.
You have sent me to Nairobi, but there is cement there.
Kazi za Mungu zikianza, itaanza kazi ya Mungu.
When the work of God begins, that you can begin with it.
Wewe nyumba yaanguka, tena unatoa simiti.
Your house is falling down, and again you are giving cement.
Akaniambia utajenga, utajenga, utajenga.
Then he said, you are going to build a house. You are going to build a house. You are going to build a house.
Basi kule moyoni sikujuta, nikasikia furaha kubwa, nikasikia kujivunia, angawa nimefanya jambo kwa Mungu la kuonekana kwa Mungu.
So in my heart, I never regretted. I felt exceeding joy. I felt to be proud of it. At least I've done something to God that can be seen to God.
Nikaenda nikamwambia mama watoto, ile pesa usitafute, nimeifanyia hivi na hivi.
So I went and testified to my wife, do not look for that money. I have done this and this.
Akasema umefanya vizuri.
She said, you have done something good.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya mwezi nikaambiwa njoo,
After 1 month, I was told, come.
mwana amezaliwa huko, yule wa kuokoa watu wanaokaa kwa makaratasi.
A child is born here. The child that can save people who are living in houses covered with polythene papers.
Yule mwana wa kutoa watu kwa makaratasi amefika kwako.
The child that takes out people who are living in houses covered with polythene papers has come to you.
Haya, akanambia hubiri Jumapili hii, alafu njoo usiache chochote chako huko,
So he told me, preach this Sunday and then come, don't leave anything there.
uje uanze kujenga.
Come and begin your construction.
Haleluya! Maana huku kuna muujiza.
Hallelujah. Because there is a miracle here.
Nilipokuja nikaenda pale kwa ofisi, akanambia kuna mwana hapa amezaliwa akuokoe na makaratasi na matope, maana yeye akija kwa mtu, haleluya, anamuokoa na matopeni,
When I came, I went to the office. He thought there is a child here which is born that he can save you from the polythene papers and the mud house. Because when he comes to somebody, hallelujah, he saves him from all the mud.
maana yeye tayari alikaa matopeni
Because he had already lived in the mud, in the manger.
kwa hori la ng'ombe, ili wewe na mimi tusilale hapo, atutoe hapo kama utaifuata nyota yake vizuri.
But you and me, not to sleep there again. That he may take us out of that place. If you're going to follow the star well.
Akanambia shika bahasha hii, kama utakula ni wewe mwenyewe.
So he told me, take this envelope. If you're going to spend it, that's up to you.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Nikaiweka huko ndani,
I put it somewhere inside.
nikaenda polepole kwa nyumba yangu ya makaratasi yale, nikaangalia huko na huko hakuna mtu, na hata kama yuko ni mwenye nyumba.
So I went very slowly to my house that covered pulp and papers. I looked this side and this side, there are no people. Even if there is somebody, is the owner of the house.
Nikaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nikaweka kando.
I began counting that money. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I put it on the side.
10 nikaweka kando.
10 again aside.
10 nikaweka kando.
10 again on the side.
Mpaka mara 25.
Until 25 times.
Mara 10. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara 25.
Times 25.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua kweli mwana amezaliwa.
I knew truly the child is born.
Nimefika kwa mwana yule aondoae dhambi za watu.
I've come to the child. The child that can remove the sins of the people.
Je, wewe wataka ufike?
Do you want also to read there?
Umwambie Bwana Yesu, ninaifuata nyota yako kweli, ni neno lako, lakini si kwa furaha.
You tell Jesus Christ, I'm following your star truly, your word, but not with exceeding joy.
Niumbie ile furaha kama waliokuwa nayo Mama Jose wa Mashariki.
Enable me to have that joy. The joy that you had, all the wise men from the east, create it in me, that I may follow your word with great joy.
Niumbie furaha hiyo, nilifuate neno lako kwa furaha, kwa furaha.
With great joy.
Makofi kwa Mungu wetu.
Clapping to our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio mtu wa kujuta juta, kujuta juta, kujuta juta, mara umeheshimu, mara umedharau, mara umetii wanaokuongoza, mara dharau.
Not a person who is always regretting and regretting. One time you're honoring, another time you're despising. One time you are respecting those who are guiding you, another time despising them.
Hapana, siku zote kwa furaha.
No. All day with exceeding joy.
Dorcas, amen, akafanya kazi ya Mungu kwa furaha, kwa furaha, bila kuchoka.
Like Dorcas. Amen. She did the work of God with great joy. With great joy. Without getting weary.
Kifo kikaja.
Death came.
Kifo kilipokuja, hata wale wale watu waliokuwa nao wale waliona huyu mama ni mtu wa furaha huyu.
When death came, even those people who were together with her, they saw this mother to be a mother of joy.
Vitambaa vya kanisa hivi vyote
All these Curtains of this house was made by her.
Alishona yeye. Haya mapambo yote haya ni Dorcas, tena amekufa.
Okay, all this decoration, it is Dorcas. And then she's dead.
Kabla hatujamzika tumuite Petro, mtumishi wa Mungu.
We are not going to bury her. Let us call Peter, servant of God.
Yeye akisema tuchimbe kaburi tutachimba,
When he says that we should dig a grave, we dig it.
lakini huyu anafaa kuishi.
But this one deserves to be resurrected.
Wakamwita Petro mtumishi wa Mungu,
So they called Peter the son, the servant of God, and he came.
akaja, wakamwambia Dorcas amefariki, mumemweka wapi?
They told him, Dorcas is dead. Where have you put her?
Ndiye huyu hapa, amewekwa hapo hapo kwanza, juu juu hapo katika mochari.
She's here. She had been buried somewhere. Somewhere at the ceiling there.
Akasema tokeni nje.
So he said, go out, all of you.
Wakamuonyesha hizo kazi kwamba ile furaha aliyokuwa nayo kwa kanisa.
So they first showed him all the works, all the great joy that she had upon the church.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata Petro naye akasema mtu wa furaha nyingi namna hii, aliyefanya kazi nyingi namna hii kwa furaha, anastahili kuishi huyu.
Even Peter said, a person of exceeding joy like this, who did so many works like this, with a great exceeding joy, deserves to live.
Huyu anastahili kuishi.
This one deserves to live.
Huyu anastahili kuishi.
This one deserves to live.
Haya, tokeni nje.
Okay, go out.
Akaita Dorcas, amka.
And he called, Dorcas, wake up.
Akafungua macho.
She opened her eyes.
Amen.
Amen.
Dorcas, amka.
Dorcas, wake up.
Ile sauti ya Petro ikaregesha uhai.
The voice of Peter returned the life.
Akafungua macho.
She opened her eyes.
Akamwambia haya, njoni sasa.
Oh God, okay, now come.
Haya, mshikeni mumsimamishe.
Now hold her hand and make her stand up.
Nendeni mumpikie uji.
Go and prepare some porridge for her.
Wakashangaa.
They were surprised.
Furaha ikajaa.
Great joy came to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafanya kazi ya Mungu kwa furaha vipi?
That are you doing the work of God with exceeding joy?
Mbona usifike kwa mwana?
Why don't you reach to where the child is?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tusomee hapo Matendo kwanza
Read from the book of Acts first,
10:36.
chapter 10, verse 36, and go down.
Uteremke hapo chini hapo. Ndio tumalize na Isaya 54
And then we finish up with the book of Isaiah 54,
14, 58 14.
50,
Tusomee Matendo 9 kweli.
the book of Acts 10,
Matendo 9:36.
the book of Acts chapter 9, verse 36, and go down.
Uteremke hapo chini.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao, na alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Amen. Uko mbele utamaliza mwenyewe, tusome.
Amen. Now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and alms deeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom they had when they had washed her, they laid her in an upper chamber. And for as much as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them. Then Peter arose and went with them. When he was come, they brought him into the upper chamber, and all the widows stood by him, weeping and showing the coats and garments which Dorcas made while she was with them. But Peter put all of them forth and kneeled down and prayed, and turning him to the body said, Tabitha, arise. And she opened her eyes, and when they saw Peter, she sat up.
Amen.
Amen.
Hata wewe tusomee hiyo 40 kwa Kiswahili.
You also read verse 40.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua na akaketi.
Amen.
Amen.
Tabitha anafufuka maana ni mwanamke aliyefanya kazi ya Mungu kwa furaha.
Tabitha is arise because she's a woman who did the work of God with exceeding joy.
Hakulifuata la Mungu kwa majuto.
She never followed the word of God with regrets.
Hakufika mahali akahesabu gharama ya uzi alionunua kwa kutengeneza vitambaa vya kanisa.
She never reached to a point of counting the cost of the thread that she bought in doing all the works of work.
Siku zote alifanya hiyo kazi kwa furaha, bila majuto, kwa furaha, bila majuto.
All day she did that work with exceeding joy, without any regret, with exceeding joy, without any regret.
Kifo kilipokuja, hata wale wanaoishi nao, kwa sababu waliona furaha yake ya utumishi,
When death came to her, even those people who are living with her, because they saw the joy in serving,
wakaona mtu huyu hastahili kuzikwa, huyo
they saw that this person does not deserve to be buried.
tumuite mhubiri wetu kwanza.
Let us call our preacher first.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini?
Why?
Maana waliona furaha ya Dorcas.
Because they saw the joy of Dorcas, and she's following God with joy.
Anafuata Mungu kwa furaha, anafuata la Mungu kwa furaha, anatumika kwa furaha.
She's following the word of God with joy. She's serving with joy.
Ya nini mtu huyu afe huyu?
Why should she die?
Ya nini ndugu huyu afilisike huyu?
Why should she go bankrupt?
Naye ana furaha ya kazi.
And she has a joy in the work.
Ndio mimi nilikuwa hapa, hata nimekesha na asma,
That's why I was here. I have stayed the whole night with asthma.
sijadai mashauri niombewe, lakini niko humu juu humu tukijenga gorofa ile ya ofisi hii.
I have not come here to be prayed for, but I'm here working, building this story house of this office.
Wazee wa kanisa, mzee Mnyamba anafanya kuniita, anaambia missionary ameniambia nikuite
Elders of the church, Pastor Peter Mnyambo calls me. He says, missionary is saying that I call you
nikuulize, je, umepona?
and I ask you, are you healed?
Wewe unastahili kupona wewe.
That you deserve to be healed here.
Kijana, wewe unastahili kuwa mzima, maana kazi uzifanyazo hizi za mtu awe mzima.
Because you deserve to have your complete life. Because the work you are doing deserves that you should be all right.
Je, umepona?
Then are you healed?
Nawaambia hata leo sikulala vizuri.
I tell them even today I never had any sleep.
Wanaambia funga macho, maana wewe unastahili kuwa mzima.
Then they say, close your eyes. Because you deserve to have your life.
Maana ninaifanya kazi ya Mungu kwa furaha, hata kama nimelala njaa sikosi kuja hapa.
Because I'm doing the work of God with joy. Even if I slept without food, I don't miss coming here.
Na dada naye ametiwa moyo.
And my wife also, she has been encouraged.
Nimeenda mchana,
I've gone there during lunchtime.
tumekula uji, mara nyingine nisima hata haikuiva vizuri,
We have taken porridge. Sometimes it's food that is not well cooked because the flour was not enough.
maana unga haukutosha. Akiniona ninapumzika kidogo, saa 8 yaingia, yeye naye akapewa furaha.
When he sees me getting rest a little bit and it's almost 2 o'clock, she was also given the joy.
Hana maneno ya kunifanya nijute.
She doesn't give me word to make me regret.
Akiniona saa 8 yapita na dakika 5, anasema ah, wewe unachelewa kazi, enda.
When she sees me, I'm sitting and it's almost 2 o'clock, you will get late to work, go.
Usiwazewaze, Mungu atafanya mlango.
Do not be thinking so much. God will open up the door.
Unawaza nini hata unachelewa kwenda kazi?
What are you thinking about even you're getting late, you're going to work?
Maana tumekula sima haikukomaa vizuri.
Because we have eaten food that was not well prepared.
Enda kazi ya Mungu, Mungu atafanya mlango.
You go to the work of God and God will open up the door.
Ananitia moyo, ananitia moyo.
She's encouraging me. She's encouraging me.
Mimi nami nawaza, mwana wa watu anateseka huyu, anakula kwa tabu, na alitoka kwa vinono.
And I'm also thinking, this daughter's getting trouble. She's eating through difficulties. And she came up from a very good family.
Kule alikotoka hakuna njaa hata siku moja.
Where she came from, there is no hunger at all.
Amekuja kwa mtu wa laana mwenye njaa.
She has come to a person of lackasses and hunger.
Yeye naye ananitia moyo.
And she's also encouraging me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yeye naye ananitia moyo.
She's also encouraging me.
Tunatiana moyo kufuata nyota hiyo.
We are encouraging each other following that star.
Haya, ninaondoka naja hapa.
Okay, I live coming here.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo, haleluya, twaweza kula na kuna korokoro hapa ya mahindi.
Today, hallelujah, we can eat, and there is another 2 kilos of maize here.
Tunajua kesho tena tuna chakula tena.
We know that tomorrow there's another food also.
Na zamani hizo ilikuwa ni ulale hujui utaamka wapi.
And those days, you were to sleep not knowing how you're going to wake up.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yuko wa mama mwanzilishi.
But God is there, the founder mother.
Kabisa.
Surely.
Yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
He's together with us in his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Kabisa.
Surely.
Ndio wewe wafuataje nyota?
That's why you, how are you following the star?
Neno la Mungu walifuataje?
How are you following the word of God?
Je, ni kwa furaha?
Is it with exceeding joy?
Watolea Mungu kwa furaha?
Are you giving to God with exceeding joy?
Unapenda ndugu kwa furaha?
Are you giving to God with exceeding joy?
Haleluya.
Hallelujah.
Au ni kwa kulazimika?
Or maybe you are forced because a problem has come.
Maana shida imekuja. Lakini anasema wakafurahi kwa furaha kubwa,
But he says, they rejoiced greatly, they followed the star with exceeding joy, and they reached where the child was.
wakaifuata nyota kwa furaha kubwa, wakafika kwa mwana. Hata wewe
And even you,
Yesu anakungoja uifuate nyota yake kwa furaha, ikufikishe kwake, ikufikishe kwa baraka, ikufikishe kwa uzima, ikufikishe kwa amani.
Jesus is waiting for you, that you follow his star with great joy, that you may reach to him, that you may reach to blessings, that you may reach to life, that it may reach you to peace.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na utafika tu, maana alikuita ili ufike, na hata leo umefika kwa imani.
And you'll be able to reach, provided you are here. And even today you have reached there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumalize na Isaya 58:14.
Let us finish up with the book of Isaiah 58.
Anza 13.
Begin from verse 13.
Neno linaitwa unaifuataje nyota?
The word that is called, how are you following the star?
Unafuataje neno la Mungu?
How are you following the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Unafuataje la Mungu ili ufikie uzima, ufikie msamaha wa dhambi?
How are you following the word of God? For you to be able to read where life is, to be able to read where the forgiveness of sin is.
Hilo neno la kufikisha wewe kwa msamaha, je, walifuata kwa furaha?
The word of reaching you to the forgiveness, then are you following it with exceeding joy?
Unaungama dhambi na kuacha kwa furaha?
Or maybe you're not following it with exceeding joy.
Neno penda ndugu, je, unalifuata kwa furaha
The word love brother, are you following it with exceeding joy?
au ni kwa sababu magonjwa yasikupate?
Or maybe it's because that disease should not come to you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana ili wafike waliifuata nyota kwa furaha kubwa.
Because for them to reach, they follow the star with exceeding joy.
Tusomee
You read for us.
Kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
58:13, 14.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha kwa Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen.
If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing the pleasure in my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord, honorable, and shalt honor him, not doing thy own ways, nor finding thy own pleasure, nor speaking thine own word. Then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father, for the mouth of the Lord has spoken it.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema utajitunza kwenda sawa sawa na sabato zangu.
He says, you're going to take care, going according to my Sabbath days.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukizifuata sabato hizo kwa furaha kuu, ndipo nami nitakupandisha mahali pa juu.
And if you follow all those Sabbath with great joy, that's why I will also raise you upon a higher place.
Unapozifuata hizo sabato, sabato ni neno la Mungu.
When you follow the Sabbath, the Sabbath are the word of God.
Unapolifuata kwa furaha, kwa furaha moyoni, si kwa majuto, ndipo utafika kwa zile baraka, kwa ule uzima, kwa ile amani ambayo mwana leo amezaliwa atuokoe na dhambi zetu, na ni wale, haleluya, ni wale waifuatao nyota yake kwa furaha.
You follow it with great joy, with joy in your heart, not with regret. That's the time you reach to the blessing, to that life, to that peace, which the Lord today is born, that he may save us from our sins. And hallelujah. And those ones who are following his star with exceeding joy.
Haleluya. Mimi nikiwa hapa mchana kutwa sijuti, hata kama ningeandika kazi saa hii ningekuwa napokea milioni, sijuti.
Hallelujah. While I was here, the whole day, I am not regretting that had I been employed, maybe I would be earning a million. I'm not regretting.
Hata nikalala njaa sijuti, maana najua ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika.
Even if I sleep without food, I'm not regretting. Because I know the kingdom of God is not food or meat, but righteousness and peace and joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni si kula na kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of God is not eat and food, it's righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Hilo linanitosha mimi.
That is enough for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha, furaha.
Rejoice. Rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafagia kanisa kwa furaha.
You are sweeping the church with joy.
Uko jikoni wapikia wandugu kwa furaha.
You are in the kitchen cooking for brothers with joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapaka rangi lakini kwa furaha.
You are painting but with joy.
Unachoma vyuma ukitengeneza milango ya kanisa kwa furaha.
You are doing the welding work with joy.
Unakoroga simiti kwa furaha, ukijua hiyo ni kazi ya Bwana, si ya mtu.
You are mixing cement with joy. Knowing that the work of the Lord does not belong to any man.
Amen.
Amen.
Hata ukiona mtu anakuletea maneno ya kufanya ukache kazi, unamwangalia huyu anataka furaha iondoke huyu.
If you see anybody bringing you things that can make you leave the work, you just look at him. This one wants my joy to go away.
Nipate laana kwa kufanya kazi ya Mungu, si kwa furaha huyu.
That I get a curse by doing the work of God, not with joy.
Unamwambia nimesikia ndugu, kaa kando.
So you tell him, I have heard you, brother, stay away from me.
Wanaambia mimi nafanya kazi bure.
You are telling me that I'm doing this work in vain.
Hata nimeona wangapi wakiwa hapa na hawaoni mema.
That how many people have I seen being here and I have not seen any good thing good?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaifuata hiyo nyota tu.
You are following the star.
Hiyo nyota tu.
You are following the star.
Hiyo nyota tu.
You are following the star.
Hiyo nyota tu ya kufanya kazi ya Mungu kwa mikono yako, kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha, Kwa furaha utafika.
You are following the star of doing the work of God with your hands, with joy, with joy, with joy, with joy, with joy, with Joy. With joy. You are going to read.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Je, wewe unafuata Mungu vipi?
Are you following the word of God?
Je, ni kwa furaha?
Is it with joy?
Mamajusi wakafuata nyota kwa furaha.
The wise men, they followed the star with exceeding joy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakafika kwa mwana.
And they reached where the child was.
Walipofika kwa mwana, kwa ile furaha nyingi, wakamtolea uvumba na manemane.
And when they reached where the child was, because of the much joy, they gave their frankincense and myrrh with exceeding joy.
Tena kwa furaha nyingi, dhahabu, uvumba, manemane.
Gift, gold, frankincense, and myrrh.
Wakafanya hivyo kwa furaha nyingi.
And they did that with exceeding joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe leo, je, umemletea Bwana Yesu mwana uvumba na manemane kwa furaha?
Even you today, have you brought to the church today frankincense and myrrh with great joy?
Haleluya. Si kwa majuto.
Hallelujah. Not with regret.
Hata mimi nimebeba uvumba wangu.
I have also carried my myrrh.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaifuata nyota kwa furaha.
So they followed the star with exceeding joy.
Tutamuomba Mungu, umwambie Baba wa mbinguni, nimegundua siri asubuhi ya leo.
We are going to pray to God and tell the Heavenly Father, I have discovered the secret today.
Sijafika kwa furaha inayoitafuta, kwa baraka inayozitafuta.
I have not come to the joy you want me, to the blessing that I want.
Na wewe Yesu ulizaliwa uniokoe na dhambi, uniokoe na huzuni, uniokoe na umasikini.
And you, Jesus, was born that you may save me from my sins, that you may save me from grief, that you may save me from poverty.
Lakini ile nyota iliyowekwa ulioiweka niifuate, ili inifikishe kwa baraka, siifuate kwa furaha.
But the star that was put, that you put that I should follow, so that I can reach the blessings, I'm not following it with exceeding joy.
Niumbie hiyo furaha, niifuate nyota kwa furaha kama mamajusi.
So create in me that exceeding joy, that I may follow the star with joy like the wise men.
Haleluya. Na ninaamini mchana wa leo na kuendelea, maisha yako yatakuwa tofauti.
And I believe this afternoon, continuously, your life will never be the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tuimbe, tufurahi tena, tumsifu Bwana wetu, Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani.
Let us sing, let us rejoice and praise God, our old God.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahi tena, tumsifu.
Rejoice and we praise.
Oh. Furaha kubwa ya leo.
Tufurahi tena tumsifu. Tuamini kwake. Kanisa tufurahi tena tumsifu. Tuamini kwake. Tufurahi tena tumsifu. Oh, tufurahi tena tumsifu. E Mungu wa zamani, E Mungu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi, ni Mungu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi, Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayeweza, Mungu anayeweza, Mungu anayeponya, Mungu anayeponya, Mungu ainuaye, Mungu ainuaye, Mungu ainuaye, ni Mungu wa zamani, Mungu wa Furaha, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha.
Oh, tumfuate kwa furaha. Tufunge macho.
Let us follow him with peace.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, wewe hutuachi Baba, na ulisema hutatuacha. Ndio maana ulituachia mtu ndugu yetu, unamtia neno lako kila wakati Baba. Sante kwa neno hilo. Umeona Baba, watu wako hawa wanabidii kufuata kweli, hawafikii mema, hawafikii amani, hawaufikii msamaha uliokuja kuwafanyia, maana hawaifuati nyota kwa furaha. Wanabidii kufuata neno lako kweli, lakini si kwa furaha. Wamenyang'anywa ile amani, wamenyang'anywa ile furaha kama iliyokuwa ndani ya mamajusi. Hawakufuata nyota kwa kujuta. Samehe kila mmoja mwenye majuto, ana roho ya kukata tamaa, ana roho ya kukata tamaa katikati ya maisha. Anapokufuata wewe Baba, ukamjalie siku zote yule ndugu na yule dada, kijana yule mzee, kukutumikia, kutubu dhambi, kujitenga na mabaya na kuikataa dunia kwa furaha. Maana mwingine ana aibu hata kusema Bwana asifiwe kwa ndugu yake amuonaye katikati ya mataifa. Hivyo anakufuata wewe, yuko wokovuni lakini anajuta. Ndio maana amani haifikii. Ukaumbe furaha hiyo ya kukufuata wewe katika moyo wa kila mmoja. Asante kutimiza hiyo furaha. Hebu ndugu mpendwa, angalia ni siri kubwa.
My beloved brothers, look, this is a great secret.
Angalia ni siri kubwa.
Look, this is a great secret.
Mamajusi wakafuata nyota ya mashariki, kinasema kwa furaha kuu, ikawafikisha kwa mwana.
The wise men from the east followed the star. From the east, it said with exceeding joy, and it made them reach where the child was.
Hawakujuta, mbona hatufiki?
They never regretted. Why are we not reaching?
Mbona hatujafikia kwa mwana?
Why haven't we reached where the child is?
Wewe ulifika mahali ukajuta, mbona sijafikia kwa baraka?
But you reached a point and regretted because you have not reached to blessings.
Mbona sijafikia kwa uzima?
Why have I not reached to life?
Mbona tangu nitii mume sijaona amani?
From the time I obeyed my husband, I have not seen peace.
Mbona mke huyu tangu nimpende hajageuka?
Why is this wife from the time I loved her, she has never changed?
Ile furaha ikakuondokea, ukamwekea vikwazo, unamlaza na njaa, unahuzunisha Mungu, unahuzunisha Roho Mtakatifu.
So that joy went away from you. You have put some stumbling blocks. You are making her to sleep without food. You are grieving God. You are grieving the Holy Ghost.
Mungu anashangaa, mbona furaha inakuondokea ya kunifuata mimi?
And God is surprised. Why is the joy removed from you of following me?
Si uendelee, mimi nakuangalia, ninajua huzuni zako, ninajua usumbufu wako, umasikini wako ninauona.
Why don't you continue? And I'm looking at you. I know all your grief. I know all your trouble. I know your poverty.
Bwana Yesu anakuambia nifuate kwa furaha.
Jesus is telling you, follow me with joy.
Kwa hivyo ukimfuata Bwana Yesu kwa furaha, yeye atakupa mema, yeye atakupa mema.
So, if you follow Jesus with joy, he will give you good things. He will give you good things.
Mchana wa leo mwambie Bwana Yesu, ni mimi yule sikufuate kwa furaha, niumbie furaha kama iliyokuwa ndani ya Dorcas, ndani ya mamajusi.
Rejoice today. Tell Jesus, it is I who does not follow with joy. Tell him, create me joy as I was inside the Dorcas, inside the wise men.
Nilifuata neno lako kwa furaha ili nifike mahali ulipo, kwa baraka ulizoniitia, kwa amani ulioniitia.
They follow the word with joy so that I may reach where you are. And the blessings you called me for, for the peace you called me for.
Hata saa hii umekuja kanisani, je, una furaha kumtolea Mungu uvumba na manemane?
And even at this time I've come to church, you have the joy of giving to God the frankincense and myrrh because you have come to the child.
Maana walipofika kwa mwana hawakutoka, hawakwenda bila zawadi,
They never went out without presenting their gift with great joy.
kwa furaha. Hebu mwambie Bwana Yesu wewe mwenyewe, na hiyo ndiyo kizuizi cha mema yako.
So tell Jesus that you yourself. Tell this is the hindrance of your good.
Mwingine hata amekuwa amefikia mahali pa kujuta na Na kutoka kanisani,
Another one has reached to a point of regretting and going away from the church because he's not seeing the blessings coming.
maana ameomba baraka haziji. Na siri ulikuwa umeshika neno kutoa zaka, lakini si kwa furaha.
And the secret was you are giving tithe, but not with great, great joy.
Watoa alafu wangoja baraka,
You are giving while waiting for blessings.
kesho huna furaha hiyo.
Tomorrow you don't have that joy.
Mwambie Bwana Yesu, asante kwa neno lako, niumbie furaha, nifuate nyota kwa furaha, nifuate neno lako kwa furaha, nitende haki kwa furaha, ili nifikie mema ulionitia.
Tell Jesus, thank you for the word. Create in me the joy that I may follow the star with joy, that I may follow your word with joy. I do your work with joy so that I may read the good thing that you called me for.
Hebu tuombe kila mmoja.
Let us all pray in the name of Jesus Christ.
Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ninakushukuru Baba kwa ujumbe huo Baba, kwa neno hilo Baba ambalo umetupa mchana wa leo Baba. Umeona Bwana Yesu, tunakufuata si kwa furaha, tunakufuata Baba si kwa furaha. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninaamini Bwana Yesu, wewe unaenda kuokoa watu wako. Umetuona Baba, tuna bidii kweli kukufuata, lakini furaha haiko kamili. Tunafika mahali kuna kujuta. Yule ndugu anafika mahali anajuta, dada yule anafika mahali anajuta, mama yule anafika mahali anajuta, anafika mahali anajuta, akifika kwa onyo anajuta, akifika kwa maonyo anajuta, hafundishiki kamili Baba. Asante Baba kutenda, asante Bwana Yesu kutimiza. Mjalie kila mmoja Baba furaha, aifuate nyota kwa furaha. Neno lako linabariki Baba, neno lako ndio uzima Baba, neno lako ni uzima Bwana Yesu. Baba, jalia kuifuata nyota kwa furaha, kuifuata nyota kwa furaha Baba, kwa jina lako takatifu. Asante Bwana Yesu. Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Naamini Baba unaenda kujalia watu wako hawa furaha, furaha, kutumikia kwa furaha, kupenda ndugu kwa furaha. Asante Baba kutenda, asante Baba kuokoa kanisa lako. Furaha iliyokuwa ndani ya Dorcas, furaha iliyokuwa ndani ya mamajusi wale. Baba ni asante, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi ni asante. Mfalme wa mbingu na nchi ni asante. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante kutujalia furaha, kukufuata wewe kwa furaha, kuifuata sabato yako kwa furaha, si kwa majuto, kwa furaha Baba, ili kila mmoja afike kwa baraka zako, kwa amani zako, kwa furaha yako, kwa uzima Baba. Asante kutenda Bwana Yesu. Asante kutujalia furaha hiyo. Asante kutujalia amani hiyo. Asante kutujalia furaha hiyo kila mmoja wetu. Naamini Bwana Yesu umetimiza. Mungu wa mwanzilishi, asante kutimiza hiyo furaha ndani ya kila mmoja. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante.
Thank you.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
God of the founder in his servant.
Sijui wasikiaje kule moyoni.
I don't know how you feel in your heart.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Na ninaamini mwaka huu twaenda kuanza tukiwa watu wa baraka nyingi.
And I believe this year we are going to begin the year with great blessings.
Hallelujah. Ndio maana mtumishi wa Mungu ametutumia salamu.
Hallelujah. That's why the servant of God has sent us greetings, that we should have a Merry Christmas and a Happy New Year with a lot of blessing.
Tuwe na Krismasi ya amani, tena na mwaka mpya wa baraka na furaha tele. Na tumeanza leo furaha hiyo.
And we have begun the joy today.
Tumeanza furaha hiyo.
We have begun that joy.
Vijana wasio na kazi watapata kazi.
The youth who have no employment will get employment.
Vijana wasio na karo ya kwenda college watapata pesa waende college.
Those who have no money to go to college will get money to go to colleges.
Na wasichana wanaotaka furaha ya kuolewa, wachumba wameshapata kwa imani.
And girls who want to go to marriage have got suitors in the name of Jesus.
Lakini msizunguke masokoni kutafuta vijana.
But don't go around the marketplaces looking for boys.
Wewe tulia nyumbani kwenu tu, uje kanisani na kwenda nyumbani.
Just remain at home. Come to church and go back home.
Yuko ubavu wako, usimtafute wewe, ubavu wako anaujua Mungu.
Your rib is there. Your rib is known to God.
Ubavu wako aujuaye ni Mungu.
Your rib is known to God.
Usiutafute wewe, utaenda kwa ubavu kombo.
Do not search it, you're going to a wrong person.
Wewe furahia Mungu wa mwanzilishi tu.
You just rejoice in the God of the founder.
Alisema nitaacha baba na mama, nitaambatana na mume, tuwe kitu kimoja.
He said, I'm going to forsake my mother and father, and I'll cleave to a husband, that we should become one flesh.
Using'ang'ane kutembea uchi uchi, sijui kupaka kucha rangi na midomo.
So don't struggle walking naked or painting your nails and mouth.
Wewe enda kama vile ulivyozaliwa.
Just go the way you were born.
Yule mchumba wako yule, yeye hata hataki rangi za mdomoni.
Your suitor does not want your lipstick.
Amen.
Amen.
Maana ni kama Yusufu mwenye hofu ya Mungu.
Because it's like Joseph had the fear of God.
Haleluya. Sasa utamkosa uende na maharamia, maana umejiumbua visivyo.
Hallelujah. You're going to miss him and go with robbers because you've done things which are contrary.
Wewe penda Mungu na ufuate nyota ya kuheshimu wazazi.
You just love God and follow the star of honoring your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha hiyo utaipata, na vijana wanaotafuta mahari wamepata kwa imani.
You're going to reach that joy. And the youth of looking for dowries have got it in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Huo wimbo huo tufurahi huo.
That song, rejoicing.
Alafu yule ngoi akianza kumaliza, amen, tunasema tumfuate kwa furaha.
Amen. And then we say we follow him with great joy.
Unavumikiza hivyo, hata unamuona Yesu ndio huyo amefika tayari.
We respond that way. You find Jesus is there with you.
Wajua wimbo waweza kuwa ni wimbo, alafu unaongozwa kutia kitunguu saumu na kile kitunguu maji pia,
You know song can be a song, but then you are being guided. You put some onions and garlic, and that onion also,
mkimpisha roho awatawale
and praying for them to be ruled by the Spirit in singing for him, in singing for him.
katika kumuimba yeye, katika kumwimbia. Amen.
Amen.
Haleluya. Utaona ni wimbo kweli, lakini unapewa kichanganyo humo ndani
Hallelujah. You find that it's a song really, but then you are given some things to add inside that can bring revival, because you are no longer the same, but it's Jesus Christ.
cha uvivio, maana si wewe tena bali ni Kristo Yesu. Makofi.
Clapping.
Tumtolee Mungu wetu.
Let us give to our God, because the child is born, frankincense and myrrh, and then we go and take some rest.
Mwana amezaliwa, uvumba na manamane. Haya, twende tupumzike, alafu kesho jioni tuko hapa hapa.
And then tomorrow evening, we are here again.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Funge macho, na mzee Benjamin atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. Elder Benjamin to close the service with a word of prayer.
Bwana umetuona Bwana. Bwana nakushukuru kwa wema wako mkuu Bwana, vile umetukusanya Bwana kutoka mahali mbalimbali. Ulijua Bwana sisi tuna njaa ya neno lako Bwana, ndiposa Bwana umetukusanya chini ya mbawa za mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Bwana ninaamini Bwana vile umetukusanya Bwana, naamini kila ambaye Bwana amepokea Bwana ujumbe kutoka kwa mtumishi wako Bwana amepata haja ya moyo wake asubuhi ya leo. Bwana ninaamini Bwana umemjalia kila mmoja Bwana kupokea, kutembea katika mapenzi yako Bwana. Na kushukuru mwana wa Mungu, nikiamini Bwana vile Bwana ambavyo Bwana umenena nasi kwa usahihi Bwana, kajalie Bwana kila mmoja Bwana kutunza hili neno Bwana, kukaa katika maongozi hayo Bwana, kutembea katika njia zako, kuamini Bwana wewe ulikuja kutuokoa na kutuponya na kutubariki Bwana. Bwana nashukuru, naamini Yesu mwana wa Mungu waenda kutenda hivyo Bwana. Nyumba Bwana ya mwanzilishi wako Bwana, tunazidi Bwana kuiweka mikononi mwako Bwana, kaifanikishe, kaibariki Bwana, mkubwa hata mdogo awe na amani, awe na furaha, na mtumishi wako Bwana kamkamilishie uzima kamili katika mwili wake kwa ajili ya mema Bwana ambavyo tumeyapokea kutokana na yeye kwa muda wote huo Bwana, kampe uzima kamili kwa jina la Yesu. Bwana nashukuru, naamini Bwana Tumeanza ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa Bwana tunaregesha ibada mikononi mwako Bwana. Katufumue kwa amani, katusafirishe kwa amani. Naamini Yesu mwana wa Mungu umesikia na umejibu na kutenda. Asante kutenda, asante kutimiza. Naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
shangilia Yesu, shangilia Yesu,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
shangilia Yesu, shangilia Yesu,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
shangilia